Wa Tanzania, wizara mbalimbali, serikali kama serikali imeanza kutambua na inajua. Na juzi juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipongeza wana Uzalendo Kwanza tukiwa pale Arusha. Alisema Uzalendo Kwanza inafanya kazi kubwa kubwa sana. Serikali imeendelea kututimia. Inatutumiaje? Inatutumia kwa ajili ya kuhamasisha vijana wenzetu, kaka zetu, dada zetu, ndugu zetu kuwa wazalendo haswa. Leo wana uzalendo wanapata fursa nyingine. Mtashangaa siku hadi siku, mbona sura zinabadilika hapa, zinaongezeka tu. Ni mfumo ambao mfumo huu hata waliokuwa wanakataa hawautaki, sasa wanaukubali na wana hamu ya kuja kwa kishindo. Niwashukuru tulioanza kukata nao kuni, hakika tunaenda kuota moto. Tumepata mchongo mwingine, tumepata mchongo mwingine wa utalii, umetua Uzalendo Kwanza. Wameona kwamba tunaweza, na sisi kwa tunasema utalii ndio kila kitu. Tunapozungumzia mataifa endelevu yaliingiza kipato kikubwa kupitia utalii. Tanzania katika nchi zote hizi za Afrika, Tanzania ndio nchi ya kwanza ambayo ina utalii wa kutosha. Na utalii huu Mungu kaubariki. Utalii huu Mungu kaubariki. Watu wanapishana angani kuja kuangalia chui mweusi hapa Tanzania. Mbuga zilizotulia Tanzania. Mataifa makubwa yana hamu tubadilishane, Tanzania iende Ulaya na Ulaya yao ije Tanzania. Haiwezekani.
Kuwa mjanja, utalii unalipa.
Na lazima uwe mjanja, utatulipa tu sisi wote hapa. Kwa hiyo utalii wetu umekuwa mkubwa, na ili utalii uwe mkubwa zaidi lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais kuusemea kwa Watanzania. Watu wanadhania mbuga hizi za wanyama ni kazi ya kwenda kwa wazungu tu wanatakiwa waende. Ni uongo. Mimi na wewe ni jukumu letu hata kwenda kupumzika siku moja, hata siku mbili, siku tatu na familia. Lakini pili, hamwezi amini, hamwezi amini, mbuga hizi za kwetu zinapoingiza watalii wengi na tukazisemea, ile fedha tunayoipata ya utalii ndio inaenda kujenga hospitali ya tiba ya mama na mtoto, ndio inaenda kujenga mashule ya kisasa ili kukizi elimu ya kutosha Tanzania, ndio inaenda kujenga viwanja vya mpira, viwanja vya netball, kumbi za taarabu, riadha, ngumi, ndio vinaenda kuitengeneza Tanzania yenye ma standard gauge. Kama tutakubali kweli kuambia hawa watalii au viashiria vilipe kodi vya utalii na maisha yaendelee. Kuna mataifa ya Afrika hayana hata bahari, yana kamto tu. Yapo. Sisi Mungu atupe nini? Kija Dar es Salaam hivi ili bahari wa utalii ule. Ukienda pale Mwanza liziwa Victoria wa. Ukienda Kigoma bara Migebuka che. Tutatoa mabalozi wanne ambao watalipwa tofauti na wasanii tulivu. Mabalozi wanne ambao watakuwa chini Ya utalii wenyewe, na tutawatengeneza na watakuwa kwenye mabillboard na nini na nini na nini. Kupitia hii na hii haipiti, tutawaita tena ndani ya wiki moja kuwatangaza mabalozi wetu ambao tutakaa kikao tukikubaliana na wenzangu tunawachagua tu. Na mimi mwenyekiti ndio mwenye sifa ya kuchagua. Basi nikiamka Tawire sasa nisirogerogwe kidogo hapa inakuwa balaa. Tuna mchongo unaitwa BBK. Si ndio bwana?
Ndio. Uko sahihi.
Biharamulo, Burigi, Kimisi. Biharamulo, Kibigi, Burigi na Kimisi.
Burigi.
Huko kote Watanzania walikuwa hawajui kama kuna utalii.